Sizikwi nayo.
Hello?
Mambo vipi?
Fiti fiti.
Alright, ni Okumu na Nzula hapa ni ndani ya Radio Maisha eh?
Okay.
Umetuma ujumbe ndani ya Sizikwi Nayo.
Yes, nilituma jana.
Ni zamu yako uweze kuzungumza kaka, tuambie nini kinaendelea.
Mimi ninafanya kazi Kwale.
Oh, uko Kwale?
Niko Kwale.
Wewe, ehe.
Okay.
Sasa nilirenti hapa lakini nilirenti lakini mwenye hii nyumba yenye nilirenti.
Yeah.
Kuna huyu mwanamke mwenye hii nyumba hasalimiani na bibi yangu akija kutoka nyumbani, akija kutoka bara, mke wangu akija hapa hamsalimii.
Oh, mke wako anakaa bara?
Mke wangu anakaa bara.
Wewe ndo unakaa pwani kwa sababu ya kazi.
Hapo penye unasema umekodisha nyumba, mmekodisha kama wapangaji wangapi?
Kama wapangaji sita hivi.
Sita eh?
Wanaume wote.
Sasa huyu mama,
Oh, wote ni wanaume.
Huyu mama ni caretaker ama huyu mama ndio mama mwenye nyumba?
Huyo mama ni mwenye nyumba.
Alright. Sasa kitu gani unasema kwamba kinatokea kati yako na yeye?
Akitongozwa na mwanamke na wanaume, anakuja mama ananiambia.
Ehe.
Anakuja na kuambia wewe?
Anakuja ananiambia mimi, akitongozwa anakuja ananiambia mimi.
Kwani hana mume, hana familia?
Aliachana na mume wake. Hata ni mtu mzima sasa, aliachana na mume wake kitambo sana.
Anakaa kama mama mwenye umri wa miaka mingapi hivi kiwastani ukimwangalia?
Kama 60 inafika.
60?
Mtu ako miaka 60.
Huyo mama ana miaka 60 huyo mama.
Na wewe una miaka mingapi?
Mimi niko na 28.
Ah, okay, so unaweza kuwa mtoto wake, si ndio?
Tena wa mwisho, hata mtoto wake wa mwisho alikuja hapa pia juzi na hata akaenda, hata alimpita kidogo, maana yake uko na 30 huyo mtoto wake wa mwisho.
Mtoto wake wa mwisho ako 30 years.
Ana 30. Sasa mama kila akija anakuambia ametongozwa, mama wa 60 years.
Kila akija anasema anatongozwa, sijui anatongozwa kweli, alafu hao watu wenye ananiambia hata mimi siwajui, wenye ananiambia wamemtongoza.
Jamani.
Na labda nakwambia kwamba hawa wanamtongoza wanataka kumuoa ama wanataka tu kwamba wafanye mapenzi na yeye.
Wanataka wafanye mapenzi na yeye tu.
Na anakuambia kwa msingi gani? Yaani story inaanzia vipi mpaka unafika mahali mama mzima, mama mzee ambaye anafaa kuwa mamako mzazi kiumri, anaanza kukuambia masuala ya kutongozwa? Yaani huwaga inaanzia vipi mpaka mnafikia hapo?
Huyu mama anakuja, manake mimi nafanya kazi na kesha.
Yeah.
Sasa akitoka anakuja asubuhi, akitoka na njia zake akija pale nyumbani.
Yeah.
Ananigongea mlango wa manake mimi nalala kutoka kuanzia asubuhi mpaka kama saa 5 hivi.
Kwa maana kwamba wengine wenzako wanafanya kazi mchana, wewe ndio unafanya kazi usiku na kesha, sio? So mchana huu ni kwamba wewe ndio unapatikana kwenye ploti.
Sasa Napatikana kwenye ploti.
Akija anabisha anakuja mkono tupu ama labda anakuja labda na chakula?
Sasa sometimes ananiletea chakula.
Na kuna muda anakuletea mpaka chakula.
Ananiletea mpaka chakula, kula hii. Hivyo, sasa
Na wakati amebisha, huwa anaingia ndani ya nyumba yako ama wewe mwenyewe unatoka mnapiga story nje?
Ananiambia toka, natoka tu hapa kwa mlango, ananiambia twende huko nje.
Ehe, mnaenda mnaketi nje.
Tunaenda tunaketi nje.
Umepangisha hapa kwa hii nyumba kwa muda gani kaka?
Niko miezi 11 sasa hii.
Na hii tabia ilianza lini? Ni tabia mpya ama huyu mama amekuwa hivi tokea uje hapa?
Huyu mama alianza kubadilika huu mwaka tu kuanzia Januari alianza kubadilika, lakini mimi hapa ndani niliingia mwezi wa 8, imagine.
Na umesema kwamba hiyo nyumba ina wapangaji wengine wanaume, anaongea na wao vile anaongea na wewe?
Anaongea lakini hawaambii hayo mambo ya kwamba alitongozwa.
Oh, hawaambii mambo yake ya ndani.
Alafu hata hao wake zao wakija anasalimiana nao vizuri.
Ni wako tu ndo amsalimii.
Wangu amsalimii.
Na ni nani alikuambia kwamba amsalimii mke wako?
Ananiambia
Ni mke wako alilalamika ama ni wewe umejionea?
Ulijuaje?
Ni mke wangu aliniambia, mbona huyu mama kile nikimsalimia hanisalimii, shida nini?
Oh, akisalimiwa wewe nyamaza.
Kila akisalimiwa ananyamaza, kila akisalimiwa ananyamaza, ndo akaniambia.
Na bro. Na bro, Hivi katika hii ploti, kwa nini wanaume tu ndio wapangaji?
Yes.
Kwa nini hakuna wanawake?
Anasema wanawake wako na shida kwa ploti yao, kwa hiyo hataki wanawake.
Wanasumbua, eh?
Anasema wanawake wanasumbua sana, anataka wanaume peke yake.
Wanawake hawalipi kodi.
Eh.
Sasa wewe kwa mtazamo wako nadhani kwamba huyu mama anakutaka ama anakupenda tu kama mtoto wake?
Mimi naona huyu mama kama ananitaka lakini sasa kule ananitaka lakini kule hajui ataanzia wapi, ana hizo maneno maneno tu ndo maanake.
Kimapenzi.
Hata nilimuuliza sasa, ukitongozwa nikiniambia unataka nikwambieje mimi?
Yeah.
Akasemaje?
Akaniambia si ni wanaume, si hapa mko wengi sana wanaume, mbona siwaambie hao wenzako? Nakwambia wewe kwa sababu kuna mahali ndani ya moyo wangu nilikuweka.
We.
Ah, yani hivi karibuni utakuwa landlord sasa.
Wewe ndio last born.
Wewe sasa utakuwa landlord. Ndugu yangu, uko tayari kwa
Hiyo haiwezi, mtu mzima sana.
Ai, jamani.
landlord?
Ah, siko tayari, siko tayari haki.
Wewe unataka kuendelea kwa mpangaji?
Ah, mimi naendelea tu kuwa mpangaji.
Na kuna siku ashakwambia kijana wangu usilipe kodi, usilipe renti jamani, kaa free huu mwezi.
Eh. Yeah.
Ah, hajawahi niambia hata kwanza. Mimi huwa namtumia tu pesa direct kwa simu.
Kwa renti yako ni ya pesa ngapi ndugu yangu, if you don't mind saying?
Ni 2,000 tu.
Oh, ni 2,000.
Eh.
So
Na kuna siku mama amewahi kuambia kwamba basi mwanangu huu mwezi usilipie.
jamani.
Ah, hakuna hiyo siku, lakini nikuletea tu chakula zake akipika huko ananiletea chakula hivyo tu, lakini hajawahi niambia nisilipe.
Ehe.
Kwa hivyo wewe pekee katika hii ploti unaletewa chakula.
Unaletewa chakula.
Eh, ananiletea chakula eh.
Na au wanaume wenzako hakuna siku ashaikuuliza, bro, mbona mama yokupenda sana?
Hao wenzangu aliniuliza, lakini nikamwambia maybe damu yake na yangu zimeshikana.
Sasa akikuletea chakula kuletea kama chakula gani hivi?
Huwa akipika kama chapati na pojo ananiletea na chai ananiletea tu.
We, supu ya pweza bado.
Huwa bado, lakini huwa ananiletea kitu, yani ananiletea kama sima hivi na mboga mboga ananiletea kitu yenye
Mboga za kienyeji sio?
Na unapokea kwa mikono miwili.
mi nachukua tu namwambia asante mama, anasema sawa.
Ah, basi mama ushampatia nafasi huyu.
Na hivi bro, kuna siku amewahi kukufulia nguo?
Ah, bado
Na ashaingia kwenye rumu yako siku moja.
anasimama tu hapo kwa mlango, bado hajaingia ndani, anasimama tu kwa mlango
Na amewahi kukualika kwa nyumba yake?
ndani ya nyumba yake. Mi ashawahi niita huko, kuna siku aliniita huko ndani akaniambia kuna mpangaji mmoja hapa nataka nimtoe,
Ehe.
Ehe.
yuko na shida, kwa hiyo andika, eti niandike, nimpe notice, nimwandikie, niandike barua mimi.
Wewe ndo andike barua.
Oh, uandike notice kwa wewe, yani wewe ndio wewe ndio umtoe mpangaji mwenzako.
Hey, deputy landlord. Ah.
Nikamwambia mimi sitaweza kuandika hiyo barua mimi sitaweza kuandika barua, maybe uangalie mtu mwingine andike. Anasema andika, wewe ndo nimekuita, andika barua, manake huyu mpangaji ana shida.
Na labda mama huwa kutumia tumia tu message.
Huyo mama
Ah, huwa anakuambia good night ama good morning.
huwa nikitoka kazini huwa ananisalimia tu, lakini hajawahi nitumia message kwa sababu naona kusoma kuna hakusoma naona.
Alright, sasa brother, eh?
Ah.
Ehe,
Taa tayari zimewaka zinamulika na zinakumulika wewe.
ni sawa.
Sasa maamuzi ni yako. Na the best thing ya kushauri, eh?
Ehe,
Ni kwamba ndugu yangu, kama uko tayari kwa kile ambacho mama anataka, anza kutafuta jinsi utakavyotoka kwenye hii ploti tafadhali.
ehe,
Maana mama tayari amekuonyesha dalili zote zipo, dalili zote zipo.
asante. We,
Hivi ikitokea amesema nakutaka kimwili, utakubali?
hapana,
Uweze kukubali, sio?
siwezi kubali kabisa.
Sasa taa zimewaka zinakumulika wewe bana, usijifanye kwamba uko kwenye giza, uko kwenye mwangaza kabisa. Aidha kama huko tayari kukubali chenye mama anataka wewe, anza kupanga vile utatoka kwenye hii ploti mapema tu. Si mkeo aongee na mkeo.
Asante. Aya, aongei kabisa. Kwanza mke wangu ndio hiyo ndio ilikuwa inamtatiza mpaka ananiambia huyu mwanamke.
Maana anaona mkeo kama mke mwenza tayari. Sasa wewe anza na mapema kutafuta penye utahamia kama hauko tayari kwa kile anachotaka mama.
Asante.
Sawa brother?
Sawa, asante sana.
Wewe endelea kula chapati na pojo, siku moja utakuja pagawa.
Zitakuramba hizo.
Woyo weka nazi.
Kuna siku utakuja hapo pagawishwe na tui la nazi wewe.
Shaurio.
Yaani la kula pojo na chapati wewe.
Undamanya mwenye.
Sihenda hiyo mino.